Kama kawa, hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba na leo nipo na Rayvanny mtu mbaya. Bwana, mambo vipi?
Eh bana, fresh sana ndugu yangu.
Kama kawa, wakati zinasonga.
Ya, nashukuru Mungu.
Mara ya kwanza unaanza game ulionekana ni mtu fulani hivi unafanya muziki wa kurap, lakini next sasa hivi ambavyo tunakutazama umechange. Sababu ni nini hasa?
Point ni kwamba muziki unabadilika, so lazima uangalie market at the end of the day.
Yeah.
Yeah, so unabadilika kutokana na biashara.
Okay.
Yeah.
Last kipindi ambacho unafanya muziki ulivyokuwa Mbeya ulikuwa unashirikiana sana na Gach wa Green Records. Na sasa hivi wakati wewe tayari umeshapata upenyo sasa, vipi harakati za kumsaidia yeye afikie mahala kama ambapo umefikia wewe
Yeah, Gachi niko naye. Gachi niko naye na anakuja studio tunafanya kazi, hata Da pia na rekodi kwenye studio yake. So still tunafanya kazi.
mpaka sasa hivi?
Lakini pia kitu kingine, kuna kazi nyingine kubwa sana nimefanya na msanii wa Nigeria na kai produce Gachi. So kumsaidia sio nimpe hela au nimpe mamilioni, lakini the way nafanya naye kazi na kumconnect na watu ndo namtengenezea ya market pia.
Okay. Yeah, kuna msanii ambaye anaitwa Selementali kule Mbeya anafanya vizuri sana. Vipi, ushawahi kufanya naye collab?
Zamani nakumbuka Selementali mwanangu kitambo.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi
Sasa hivi hatujaonana muda mrefu. Yeah, ila ni mshikaji wangu namjua na anafanya vizuri pia Mbeya, anaiwakilisha vizuri pia.
kuna wadogo fulani hivi ulishaifanya nao remix kwenye ngoma fulani hivi wanaitwa Wakolinto. Nadhani next time kwamba wewe ulikutana nao studio, lakini ukawaambia kwamba dogo hawezi wakaondoka, lakini ukafika siku ya pili ukakuta wamelala pale pale, ukawashirikisha. Au vipi, wameshapotea kwenye game au kuna mchakato wote ambao unafanya kuwasaidia?
Yeah, kuna projects zao ambao wamezifanya pia, nafikiri nitawasaidia pale nitakapoweza ikiwa tayari watu wataona ya.
Okay. Tuzungumzie ngoma ya Tetema. Jana umeposti kwamba Tulia Ackson alikuwa anacheza ile ngoma Tetema. Ile imekupa talent gani katika kazi zako?
Ya, kama nilivyoandika ile caption, yani kiukweli mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua unapofanya kazi yako afu watu wazima wengine wenye madaraka wanapoheshimu kazi yako sio kitu kidogo. Kwa mimi nashukuru Mungu tunanitia nguvu kwenda kufanya kazi zaidi na zaidi ya.
Tutegemee nini sasa baada ya hii ngoma ya Tetema?
Hits after hits bro. Mawe tu. Yeah.
Umekuwa jirani sana na Diamond Platnumz. Ujirani wako wewe hasa ni nini?
No, sisi ni familia, tunafanya kazi wote, so tuko wote ni familia, kwa hiyo tuko pamoja yani. Lazima utatuona pamoja kwa sababu sisi ni familia moja.
Okay.
Yeah.
Nini hasa chachu ya mafanikio yako? Kwa sababu vijana wengi tunaona wanafanya muziki, wana rap, lakini still wanaishia ku drop badala ya kupanda down.
Mungu tu. Mungu tu. Hakuna kingine, Mungu. Sababu Mungu ndo anakufanya kukutana na watu ambao watakusaidia. Mungu anafanya mashabiki wakupende. Mungu anafanya muziki wako upendwe. Kwa hiyo Mungu yeye ndo kila kitu. Yeah, yani kila kitu Mungu.
Siri ya mafanikio yako wewe ni Mungu.
Ni Mungu ya.
Okay. Mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi Uhondo TV, mafanikio yote ambayo unayapata lazima pia Mungu atie mkono wake. Wakati una rekodi unafanya video ya ngoma ya Tetema, ulionekana ukiwa kuna ubishani ubishani pale kati ya wewe pamoja na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni nini hasa?
No, ni mambo ya location, tukutafuta kitu kizuri lazima mbishane, mpishane. Ila ilikuwa ni vibe tu ya location.
Okay. Utata gani au changamoto gani ambayo ulipata wakati ule una shoot kwenye zile scene pale watu wamejaa wengi sana nini?
Ya, tulishazoea hiyo, unapokuwa msanii vitu vingi unakutana navyo, unafika time unavizoea. Kwa kawaida inakuwaga vile.
Okay.
Yeah.
Sijawahi kukuzoea ukiwa unaziteje hizo nywele zako?
Ni nywele tu.
Hapana, kuna mtindo ambao unaita.
Tu wao ndo wanaita, sasa mimi sijaita hiyo.
Sio tambi, unaita tambi.
Yeah.
Kwa nini uliamua kuziita style ya tambi na kuna watu tayari wamesha?
Sijaziita tambi, watu ndo wanaziita wao tambi. Ni nywele tu ya.
Asante sana. Cha kuambia mashabiki zako leo.
Ya, nawapenda sana, naamini mshikaji wao ni mtu wao. Na hapa nafikiri ngoja niwage. Eh bana eh. Eh bana fresh bana. Au sio? Poa, mimi na save. Jelo nitakutumia.
Asante.